Abudu Bwana, abudu Mungu siku zote kwa ule ukuu wa matendo yake. Haleluya. Mwabudu Mungu. Oh, haleluya. Abudu Mungu wa mwanzilishi. Abudu Mungu wangu, abudu Bwana moyo wangu.
Moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana maisha yangu, abudu Bwana siku zote.
Moyo wangu abudu
Haleluya. Abudu Bwana kwa moyo wako, abudu Bwana bila shida we.
Moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana wangu, abudu Bwana moyo wangu.
Moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana wangu, abudu Bwana moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Twende mbele za Mungu tukamshukuru kwa siku ya leo. Twende mbele za Mungu sote tukamshukuru Mungu kwa ule ukuu wa matendo yake. Haleluya. Asante Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Mungu uliye juu, Mungu tunayekutumainia katika maisha yetu. Tunakushukuru Baba, tunakuinua katika maisha yetu kwa kila jambo. Tunakutukuza Baba. Asante Bwana Yesu. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi Baba. Kama si wewe Mungu, tungekuwa wapi siku ya leo? Bwana, umekuwa mlinzi mwema, umetulinda, umetuokoa na mengi yasiyofaa Baba. Tunasema ni asante Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante Mungu wa mwanzilishi. Baba, asante uliye hai ndani ya mtumishi wako Baba, tunakuinua. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Oh, asante Yesu. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo Baba. Ni wengi wametamani kuiona, si kwa sababu sisi tunastahili Mungu, bali ni kwa rehema zako na neema zako na huruma zako Baba zisizokuwa na kiasi juu yetu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Mungu wa mwanzilishi. Hatuko hapa maana tunaweza. Ni wewe Mungu umetutia nguvu, umetuwezesha, umetuwezesha Baba, umetutia nguvu hata katika kukuabudu na kukuimbia Mungu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Ni pumzi yako Baba ambayo umetia ndani yetu. Sisi ni vyombo tu. Asante Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Baba. Tunakuinua kwa ukuu wa matendo yako Baba. Asante Bwana Yesu.
Moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu. Pende Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu. Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu. Pende Bwana,
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa,
Another good evening our God has given us,
ametulinda tangu jana,
secured us from yesterday.
tuokoa na kila kizuizi,
He has saved us from all not worthy,
ametupa tena jioni njema ya kukumbushana.
given us again a good evening to remind ourselves.
Jana tunajifunza neno imani,
That's why from last week you're learning the word faith,
kuwa na hakika na mambo hayako,
an evidence of things not seen,
kuwa na hakika na mambo hayako, lakini uamini yako.
being certain with things that are not physical, but to believe they are.
So imani ni kitu uwe nacho ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe,
So faith is something you should have in your own soul,
hata si kwa mkeo wala kwa mwanao au kwa mamako.
not to your mother, to your wife, or your child.
Ndio Paulo alifika mahali akasema, imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe,
That's why Paul said to a point that the faith you have, you should have in your own soul, not to somebody else.
si kwa mwingine, si kwa mwingine.
Not to someone else.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wengi duniani hapa
Because many in this world,
wanashaka wamezoea kushika kitu akione
they're used to holding something and see physically
ndio asikie amani. Sasa uzima huko, maana ameshika kitu, hata amevaa kitu, hata amemeza kitu, ndio anasikia amani.
and feel at peace, life is here. Because he's holding something, he has worn something, and swallowed something, and feels at peace.
Lakini kwa imani tunaamini tumemeza kitu
But by faith, we believe we swallow something, and it's Jesus Christ our Lord.
na ni Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa vita viko, lakini hafanana hakuna vita.
So the battles are there, but it sounds like no battles.
Vile wewe unavyomeza kitu alafu uwe na amani,
The way you swallow something and have peace with it,
hata uwe na amani kwamba saa hii naamini uzima upo.
and have peace believing I'm well right now.
Bana, umefanya kitu, umevaa kitu au umekula kitu.
Because you've worn something, you've swallowed something with you.
Sisi nasi Mungu wetu jina lake anaitwa mimi niko ambaye niko.
For us too, our God is called, I am whom I am.
Wakauliza, wewe Musa mtumishi wa Mungu unasema umekutana na Mungu wa baba zetu
They asked, Moses, the servant of God, you say, you've met God of our fathers,
na ndiye amekutuma tutoke Misri tuende nchi
and is the one who sent you, we get out of Egypt, and we go to the promised land.
tuliyoahidiwa, kwamba hivi tuko utumwani hapa,
That right now we are in bondage.
tumezoea kazi hizi,
We are used to this heavy work,
kumbe tuko utumwani.
yet we are in bondage.
Sasa huyo Mungu wa baba zetu anaitwa nani?
So what is the name of our fathers?
Jina lake.
What is his name?
Na mtumishi wa Mungu Musa alikuwa amemuuliza huyo Mungu,
And the servant of God Moses had asked that God,
anaambia niende kwa Farao nikamwombe aruhusu watu wa Israeli watoke.
you tell me to go to Pharaoh and allow people to get out of Egypt.
Sasa wakiniuliza huyo Mungu anaitwa nani, nitawaambiaje?
So when they ask me what is the name of the God, what will I say?
Jina lake
His name.
anaitwa Yohana au anaitwa Mariamu?
Is it called John or Mary?
Mungu akamwambia,
God told him,
waambie jina lake huyo Mungu wa baba yenu, wa baba zenu, anaitwa mimi niko
tell them his name, that God of your fathers, He's called I am,
ambaye niko.
whom I am. Okay.
Mimi niko ambaye niko.
I am whom I am.
So yuko, yuko.
So, he is, yes, he is.
Haonekani kwa macho, lakini uamini yeye yuko.
He's not physical, but to believe he is.
Na kwa imani ameniponya, na kwa imani nimeomba, nimeombewa, nimepata.
And by faith he has healed me. And by faith I've received what I've been prayed for.
Maana yeye yuko ambaye yuko, atafanya.
Because he is who he is. He'll do something.
Maana anaitwa mimi niko ambaye niko.
Because it's called I am whom I am.
Lakini
But
wengi wamezoea, amevaa hirizi kiunoni ndio asikie uzima utakuja.
men are used to having charms on their waist and feel okay.
Aone kitu kiko chenyewe anakiona.
To see something physical.
Ndio si rahisi watu kuamini.
That's why it's not easy for people to believe.
Ndio utaona hata mwinjilisti akasimama miujiza ikafanyika.
You'll see an evangelist will stand, the miracles will be performed.
Watu wanachagua yale maovu maovu ndio wanayatangaza, si yale ya
People will choose evil and announce around, not because they question how.
maana wana maswali wapi?
Okay.
Mbona hayaandikwi yale mazuri yale?
Why is the good not written?
Mazuri kama yale ya Walikoni, waseme tulipima tukaona matumbo yameoza
Like what is happening in Likoni, we examine the intestines are rotten.
na tukapima tena asubuhi yake, na kumbe mama huyu aliombewa.
We examine again the following morning, yet that mother was paid for.
Angawa watu wakimbilie Mungu huyo.
At least people to refuge to that God.
Hayo yanafunikwa buu, hata hayasemwi.
That is covered down and never read out.
Lakini wacha mtu ameanguka shimoni.
But should one get to a pit,
Wa! Ameanguka shimoni.
he got to a pit.
Lilikuwa limechimbwa, halikuwekwa kinga.
It was dug, nothing was covered.
Hayo ndio yataenea kila mahali.
That is what will spread everywhere.
Mbona haya mazuri hayasemwi haya Mungu?
Why shouldn't the good be announced?
Na ni Mungu ndiye anayafanya.
And it's God doing all this.
Na kila mwanadamu anataka mema.
And every human being is seeking for good.
Angawa watu wakimbilie Mungu huyo wa mema, wapone, wapate amani, na wakipona ni furaha ya dunia nzima.
At least people to refuge to that God, to be healed and get peace. And when they are healed, the world will be well.
Mbona haya mema hawataki yafanyike haya?
Why don't they want the good to be announced?
Na ni kazi ya shetani.
And that is the work of the devil.
Amen.
Amen.